Mighty name of Jesus. Wewe ni nani? Hebu niangalie, niangalie mimi. Niangalie. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Una mamlaka nijibu na kuuliza wewe ni nani? Ni nani? Funga kinywa unijibu. Yesu ana mamlaka zaidi yako. Wewe ni nani? Nasema simama hapa. Hey! Nasema unijibu wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni nani? Eh? Wewe ni nani? Ni nani mjibu bwana? Ni nani?
Sijui.
Haujui? Mko wangapi kwenye mwili huu? Mko wangapi? Eh?
Mama, mimi sijui.
Funga kinywa na muondoka. Funga. Msije mba. Haya, bye bye. Come on. Funga kinywa. Funga kinywa. Funga kinywa. Funga kinywa. Out. Out. Come out of there. Out. Spirit of anger. Out wa majini. Na mizimu. Out of there. Asante Yesu. Bye bye. Funga virago. Funga virago. In the name of Jesus. Huyu ulikuwa unaishi naye vipi huyu mwanamke? Mwache mwache. Eh? Sasa ulikuwa unaishi naye vipi? Maana na wewe ni yale yale lakini ana spirit of anger. Anaweza kufanya chochote.
Ana hasira sana, anaweza kukuua.
Na?
Ana hasira sana, anaweza akasema ukimkasirisha anaweza akachukua kisu kutaka kukuua hata kunyoa mtoto.
Eh. Bye bye. Hey, bye bye. Funga kinywa. Funga kinywa. Funga kinywa. Toka na msongo. Funga kinywa. In the name of Jesus. Come out. Spirit of anger. Come out of the name. Asante. Toa hasira yako hapa. Huyu sio mke wako tena, ni mke wa Yesu. Out in the name. Out. In the name of Jesus. Out in the name. Out. Unaona? Utumbo ndio unafunguka. Kizazi. Tunakwambia kizazi kimetaitiwa. Hapa kizazi kinafunguka. Out. Salimu amri. Ah, mwache mwache mwache. Out. Salimu amri. Out in the name. In the name of Jesus. Funga milango. Toka na hasira zako zote. Take Lord. Na kufuta hii alama na kupa alama ya Yesu. Kuanzia leo wewe sio mali ya shetani, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na nakupiga chapa ya Yesu kuanzia leo. Out. Asante Yesu. Out. Asante Yesu. Be free. You power spirit. Out. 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 Come out of the name. Come out of the name. Come out of the name. In the name of Jesus. Fire! Fire! Thank God. Bye bye. Bye bye. In Jesus' name. Asante Yesu. Out. Out in Jesus' name. Be free. In Jesus' name. Be free. Be free in Jesus' name. Asante Baba. Toa kila kitu na baki huru kuanzia leo. Asante Bwana Yesu. In Jesus' name. Kuanzia leo mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu na ni mali ya Yesu. Asante Baba. Asante Roho Mtakatifu. You are free. Free in Jesus' name. Asante Roho Mtakatifu. Thank you Lord. Mwamshe. Simama. Niangalie. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu.
Asante kwa kanisa.
Niangalie mimi. Imetokea nini?
Sijui.
Haujui. Mume wako yuko wapi? Mungu awabariki sana. Niangalie, niangalie. Kimekutokea nini? Simama hapa na mke wako. Dokta, kimekutokea nini?
Mimi sijui.
Wewe hujui. Wewe unakumbuka mara ya mwisho ulikuwa wapi?
Niko ofisini.
Kwa hiyo hujui kilichoendelea. Una bado una roho ya hasira. Na ukiwa na hasira unaweza kufanya chochote kile. Eh? Na nisikilize basi, tulia. Be settled. Una roho ya hasira. Sawa mama yangu?
Ndio.
Na ukiwa na hasira you can decide. Unaweza kufanya chochote kile. Eh? Na ukiamua kupiga unaweza ukafanya mtoto. Yaani unaamua chochote kile. Uko mwembamba lakini una nguvu kuliko hata mnene. Umeelewa mpaka hapo? Ilikuwa ni spirit ambayo iko mwilini mwako. Ni nguvu ya kishetani. Sawa mama yangu, umeingia ofisini, kitendo cha kuniangalia ndio kaanza vurugu mule ndani. Sawa mama yangu, lakini umesema wewe shida, alisema ninamwonea huruma mume wangu alipokuwa, mimi sina shida, kwa hiyo nimekuja kutoka na Bukoba. Nilikwambia siku ile, dokta, mlete mke wako. Ukisha kuja kusimama kanisa hili ili ukae kwa amani, hakikisha na familia uizamishe kwenye damu ya Yesu kwenye madhabahu. Amen. Na yeye kaletwa kutoka Bukoba aje angalie mume wake anapofunguliwa. Yeye ofisini tu tayari ameshaanza vurugu. Unazaa kwa shida. Na huwa unajifungua kwa shida.
Ndio.
Huwa unapata shida gani kwenye kujifungua?
Naweza nikawa na ujauzito, nahudhuria kliniki zote, lakini
Toa sauti. Ndio. Wala hawakusikii kuja huku.
napofika mwezi wa kujifungua naambiwa maji hamna tumboni ambamo
Unabeba mimba vizuri.
ndio
Ukifika wakati wa kujifungua maji yanakauka kwa mtoto.
maji yanaisha. Ndio.
Kwa hiyo inakuwaje sasa hapo?
Hata madaktari hawajui. Nilipata ujauzito wa kwanza ikatokea hivyo. Ujauzito wa pili, kliniki ambayo ilikuwa niende ya mwisho, nikafanya ultrasound wakaniambia maji yapo, lakini nikawa nimekaa nyumbani nikajisikia tofauti. Nilipopelekwa hospitali nikaambiwa maji hamna, kwa hiyo mtoto hawezi kutoka kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo watoto wote kesi inakuwa hiyo kwamba maji ambayo mtoto anaishi anaitwa amniotic fluid inakuwa hamna. Kwa hiyo siwezi kutoka kwa operation.
Kwa hiyo unajifungua kwa njia gani ili uokoe mtoto?
Ndio.
Kwa hiyo inaisha kifika miezi 9 ndio inakauka.
Ndio. Kama huyo wa mwisho ilikuwa miezi 8, ilikuwa zimebaki wiki 2 ifike miezi 9. Kwa hiyo nilijifungua kabla ya muda.
Kwa hiyo lakini watoto wako wapo.
Watoto wapo.
Kwa hiyo na wenyewe daktari walishindwa kupata majibu.
Hawajui kwa nini, kwa sababu kliniki zote na waliamua kuwa wana monitor na hiyo amniotic fluid kama inakuwepo ya kutosha, lakini zote zinakuwa sawa, lakini inapofikia mwezi wa mwisho, karibia na wa mwisho, ndio inaonekana kuna shida, maji hayaonekani.
Na kwenye tumbo lako una experience nini siku zote?
Siku zote kuna kitu unaona kama kinakuwa kinatembea sehemu hizi hapa.
Sehemu hizi. Na unapokutana na mume wako huwa unajisikia nini?
Wakati mwingine nahisi maumivu.
Yaani sikiliza, hata tendo la ndoa ni kama hutaki basi tu kwa sababu ni mume wako, lakini ni kama haupo. Umenipata mpaka hapo? Naongea na wewe.
Ndio.
Ni kwa sababu alikuwa na hiyo nguvu ya giza. Na ndio maana wewe unataka, yani mpo wote mmeshaharibika, lakini ni mama mmoja mzuri sana na mwenye adabu, lakini hiyo spirit. Ndio maana hata akifanya tendo la ndoa akisikia maumivu akifanyaje, lakini anashindwa afanyeje, na ndio uangalie mkae wote, lakini ile connection kama mke na mume ilikuwa inakataa. Mwangalie mume wako sasa, mwangalie bibi. Haleluya! Haleluya! Yesu oye! Apita asipite. Mshauri wa ajabu oye!
Ni afisa lishe.
Afisa lishe. Wapi?
Bukoba, hospitali ya mkoa.
Hospitali ya mkoa.
Ndio.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Bwana mkubwa, una experience gani katika familia yako kwa yale uliyoona kwa mke wako tofauti na kwako?
Kimsingi namshukuru sana Mungu. Mke wangu kama alivyoeleza toka mwanzo,
Na? Ndio.
yeye ni Makonde, ni mtu wa Mtwara.
Ndio.
Kwa hiyo mimba ya kwanza alijifungulia hospitali ya Ndanda, ambao kimsingi kwa sababu alikuwa anafanya kazi pale, nadhani ndio maana tuliokoa maisha ya mtoto. Kwa sababu angekuwa nyumbani, ina maana tusingeweza, kwa sababu alikuwa ameshachelewa na maji yamekwisha kuishaisha.
Ndio.
Basi wakafanya operation, wakakuta mkao na mtoto hamna kitu, wakawahi kupata mtoto, tukapata operation tukafanikiwa. Mimba ya pili imetuchukua miaka 5. Amehangaika pia kupata mtoto.
Ndio.
Imechukua miaka 5, tukaenda tukaanza kupima hormones, kila kitu kiko vizuri, anahangaika, anawaza sana. Lakini kama namwambia mbona Mungu ni mwema tu, tutapata mtoto. Baada ya kupata mtoto kama alivyoeleza, hii mimba ya pili sasa ndio ilikuwa changamoto, kwa sababu ule muda ananipigia simu ilikuwa saa 6 usiku, na bahati nzuri mama yake alikuwepo, mama mkwe. Kwa hiyo ile nani maji ya mimba yalimwagika akiwa nyumbani yote, kwa hiyo akalazimika kukimbizwa hospitali Mgana. Ndio Mungu akamsaidia vile akapatikana mtoto wa pili wa kiume. Lakini kuhusu hasira, huyu akiwa na hasira
Ndio.
anaweza aidha ukimkasirisha anaweza akaamua kujiua, au achukue kisu ajichome, au akiwa na hasira anaweza akamshika mtoto akataka kumnyonga. Mimi alishawahi kuniambia, mimi namjua, kwa hiyo naishi naye kwa akili sana. Oh, aidha umkasirisha ajinyonge au akudhuru wewe. Ni mama mmoja mwema sana, mpole sana, anapenda watu, mtaratibu, anasali sana, ana heshima. Yaani kati ya watu ambao nilimshukuru Mungu kwamba nimepata mwanamke ni hapa kwenye masuala ya familia au malezi, heshima kwa mume wake. Lakini hicho kitu ndio kilikuwa sasa ndio kuchungulia.
Kimeisha.
Asante sana.
Kime ndo kazi za nani? Za Yesu. Ndo faida ya msalaba. Sawa baba. Mungu awabariki na watetee hao. Tunaanza maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Sawa na Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana. Karibu. Sasa mkae tu pale. Watoto wawili, lakini kila mtoto anayemzaa akipata mimba ilikuwa miezi 9, maji yanakuwa makubwa. Kwa hiyo inabidi wamkimbize watoe mtoto. Wewe ni nani? Ni nani mshika bwana? Ni nani? Oh, haujui? Mko wangapi kwenye mwili huu? Soma. Haya, bye bye. Come on. Funga kinywa. Funga kinywa. Ah.
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwani wakati huo kuna changamoto hizo zote ulitegemea kama una shida?
Hapana, sikujua kama nina shida.
Wewe kwa uko sawa na unafunga sana na kesha na sali.
Yeah. Ndio.
Ulipokuwa unasali na hicho kinanenepa. Nasema yes, yes. Kwa sadaka usipompa Mungu, kwani mashetani atoe sadaka? Mashetani atoe sadaka? Atoe kafara? Shetani awakeshi. Kwa hiyo usipo unachokifanya unachokitoa Yesu anakipokea. Shetani